Media za Tanzania zilizotazamwa zaidi YouTube mwezi wa 9 mwaka 2023, Yanga imeshika nafasi ya 5 ikitazamwa na watu milioni 8,800,000, lakini watani wao Simba imeshika nafasi ya 8 ikitazamwa na watu milioni 3,800,000. Kutokana na hili, Ali Shabani Kamwe, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, ametoa mazito akisema kwamba alhamdulillah, Septemba umekuwa mwezi mwingine wa ushindi na wa kihistoria kwa wananchi kwenye upande wa maudhui. Channel yetu ya Yanga TV imeshika namba 1 kwa upande wa media zilizozalisha maudhui ya michezo kutazamwa zaidi kwenye mitandao wa YouTube Tanzania. Yanga TV imeshika namba 2 barani Afrika kwa channel za timu za mpira wa miguu zilizotazamwa zaidi. Yanga TV imeshika namba 5 kwa channel za media zilizotazamwa zaidi Tanzania kwenye mtandao wa YouTube. Hii maana yake ni nini? Tumekuwa tumezidi kuimarika mno. Mwezi Agosti tulikuwa nyuma ya Azam TV kwa tofauti ya watazamaji milioni 2,400,000, lakini Septemba tumekuwa juu ya Azam kwa tofauti ya watazamaji 800,000. Diamond, ongea na vijana wako hapo juu, wananchi tunakuja. Jambo kubwa na zuri zaidi kwa kipindi cha siku 30 tumeongeza watazamaji milioni 1 kutoka wale waliokuwa mwezi uliopita. Kumbuka mwezi huu kulikuwa na mechi mbili tu, hivyo licha ya kuwa na ugumu wa kupata content team, bado ubunifu wetu ulikuwa juu kuhakikisha watu hawaachi kufuatilia Yanga TV. Haya yatokee kwa miujiza, kuna kazi kubwa inafanyika kwenye kuandaa maudhui mazuri yanayovutia watu. Hongera sana kwa timu nzima ya habari Yanga kwa kuendelea kuumiza vichwa na kujituma kwenye kufikisha content nzuri zinazovutia. Asante pia mashabiki na wanachama na wapenzi wa Yanga kwa kuendelea kuwa karibu na Yanga TV. Hata wale waliokuwa wanajivunia subscribe kule YouTube sasa hivi wako kimya, kichaka kimefyekwa kwa kasi ya ajabu sana. Asante pia uongozi wetu wa Yanga chini ya Rais kwa kuendelea kutuamini na kutupa sapoti kwa kazi yetu. Kazi inaendelea kufanyika na inshallah ndani ya miezi michache ijayo kuna historia mpya tutaiweka kwa upande wa media department za timu hapa Afrika. Ni swala la muda tu. Hii ni nukuu ya Ali Kamwe, yeye akizungumza mara baada ya kuwapiku Simba kwenye umbali mrefu sana kwa upande wa maudhui huku mtandaoni.